Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kutumia mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na NANDY pamoja na BILLNASS. Kuna video moja ambayo imeweza kupostiwa na page moja hapa ya Udaku ikimuonyesha NANDY pamoja na BILLNASS, lakini watu wengi kwenye comments wamekuja wasema kwamba NANDY ni mwanamke ambaye anaonekanaga kabisa ana shobo na BILLNASS, lakini BILLNASS hanaga shobo na NANDY. Kwa hiyo wanaamini NANDY ndo anampenda BILLNASS kuliko ambavyo BILLNASS anampenda NANDY. Kwa hiyo manake mapenzi, japokuwa wataalamu wanakuambia ni vigumu sana kupata kapo ambayo unakuta wote mnapendana kwa kiwango sawa. Yaani kwamba huyu hapa anampenda 100% na huyu hapa 100% au 50% kwa 50%. Inakuwaga ni kazi. Mara nyingi utakuta kuna mmoja anakuwa na upendo mkubwa zaidi kwa mwenzie kuliko mwingine. Huwezi kuwa na the same, yani level ya upendo ikawa inafanana, kwamba NANDY jinsi anavyompenda BILLNASS ikawa inafanana. Lakini pia upendo bana ni kitu ambacho huwezi kukiangalia tu kwa sababu ya matendo, kumuona kwamba mtu fulani anakuwa anamzungumzia mtu fulani vizuri ndio kasema kwamba huyu hapa anampenda. Sometimes mtu anaweza kuwa ana pretend kwa watu, lakini moyoni anajua yeye nafasi ya yule mwanaume au mwanamke wake ipo kiasi gani. Kwa hiyo unakuta NANDY kwa watu anaonekana ni kweli, anaonekana kama vile anamjali sana mwanaume, lakini mwanaume kama vile ni don't care, ni mtu ambaye hajali, mkahisi kwamba basi BILLNASS hampendi NANDY. Kumbe unakuta BILLNASS ndo huwa analia kabisa, ila kwa sababu ni mwanaume hataki kuweka wazi kivile, ila kibaki yeye na mwanamke wake basi ni majonzi kulia tu kama NANDY akimzingua. Unajua zile. Kwa hiyo unakuta wanapendana. Unajua sometimes pia wanasema kwamba mapenzi inafikiaga hatua upendo unakuwa sio kama ilivyokuwa mwanzoni kipindi mnaanza kukutana, kinabaki ni mazoea. Yaani unakuwa umeshamzoea mwanamke, umeshamzoea mwanaume. Kwa hiyo inapotokea changamoto yoyote, labda mwanamke anataka kuondoka, unaanza kukumbuka ile moments ambazo mlikuwa mnaishi, halafu umeshamzoea, yani ameshakuwa vile sehemu ya maisha yako, unaanza kuumia. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone pia walimwengu wanasema nini baada ya video kuwa imepostiwa na Waja.
Mwaka mmoja wa ndoa juzi, na tuliambiwa kwamba tukioana tutapoteza mvuto. Uongo uongo. Jamani, mvuto upo au upo? Tunafana tufani? I'm so sana. I'm so proud of him sana. Unafanya kazi nzuri sana and thank you a lot kwa kuwa pamoja na mimi.
Aibu.
No, umevaa miwani, angalia macho.
Shemeji, shemeji.
Sisi tunamwacha hapo nyumbani na maokota au vipi? Tuwe kama madansa.
Kabla kuangalia huyo hajasema kwamba, akasema kwamba akafyonza, akasema hao nao hivi kwa nini BILLNASS ana aibu hivi? Yaani hapo anatamani akimbie, anatamani akimbie kabisa. Wasema kwamba mwanamke kuongea sana kuliko mume hata hainogi. Yaani huyu mwanamke anaongeaga sana hata sio poa. Wasema mbona NANDY ndo anampenda sana Nenga. Halafu Nenga kama vile huwa hajali au macho yangu yanaonaga vibaya. Yaani inaonekanaga Nenga ni kama vile hanaga time na huyu mwanamke. Halafu mwanamke sasa ndo kila siku kuonekana kujipendekeza kweli kweli. Wasema macho yako tu jamani, mimi naona wote wanapendana. Wasema asingempenda, asingemheshimisha kwa kuwa mke wake, kumfanya kuwa mke wake na akafunga naye ndoa. Kama angekuwa mpendi asingemfanyia kitu kikubwa kama hicho. Wasema kabisa yani. Wasema kwamba asante, mimi pia naonaga kabisa BILLNASS ni kama vile hana time kabisa na huyu mwanamke. Yaani huyu mtoto ni kama vile yeye ndo anajipendekeza, anajitahidi kuwa romantic kwa mshikaji, lakini mshikaji anaonekanaga ni mgumu kweli kweli. Sijui ni kwa nini, labda na mimi pia macho yangu yanaonaga vibaya, lakini NANDY anamuona kabisa ndo mwanamke anayeonekana kujipendekeza kwa huyu mwamba ambaye yeye liko busy tu, hata alionyeshagi mahaba yoyote. Wasema dada NANDY ni mzuri sana, nampenda jinsi alivyo. Shemeji anampenda dada, dada sema nini? Hawezagi kuonyesha hadharani, ana aibu sana Nenga. Nenga hawezi kumwonyesha mapenzi ya live live mwanamke wake mbele za watu kwa sababu ana aibu sana.
Yaani vijana tafuteni hela, yaani sio siri. Nenga anakuwa ana hela za kutosha, asingemuoa NANDY. Okay, angekuwa anamaanisha angekuwa na hela za kutosha asingemuoa NANDY hata kidogo, kwa sababu mambo anayoyafanya NANDY alitakiwa Nenga ndo angekuwa anamfanyia mwanamke, kwamba angekuwa anamfanyia mwanamke wake, lakini sasa hivi NANDY ndo anasimamia show zote kumfanya mwanaume wake afurahie. Wasema kwani tayari sasa kwamba hayo mambo wamwachie Mondi tu. Wambea washaanza kupondea penzi la watu. Jamani, mwacheni mtoto wa watu jamani, mbona mimi naona wanapendeza tu afu wanapendana wenyewe. Hayo yote mnaongea nyie ni wivu tu unawasumbua. NANDY, furahia penzi lako mama, wala wasikuchoshe, wasikuletee mdomo midomo. Nampenda mimi, nampenda NANDY pamoja na BILLNASS. Kwa sababu BILLNASS of course anaonekanaga ni kama vile mtu ambaye hajali, yani ni don't care kabisa, mtu ambaye inaonekana kabisa wala hashtushwi na kitu chochote. Mimi kulikuwa nasemaje, hili penzi ni la kulazimisha tu. NANDY alijilazimisha, NANDY alilazimisha kumpenda BILLNASS na BILLNASS akawa hampendi NANDY. Lakini msemo yule mtu alisema kwamba light kama angekuwa wapendani basi BILLNASS asingefikia hatua ya kumuoa, kufunga naye ndoa. Yaani kufanya hivyo ni ishara tosha kwamba anampenda, akaamua kumfanya kuwa mke wake. Unajua ni jambo kubwa sana. Alafu by the way, BILLNASS inasemekana jinsi ambavyo alivyoanza, alivyomtongoza mpaka ikafikia hatua kuwa naye. Yeye ndo alianza, akaanza kupambana. Ilikuwa ni fiesta, walikutana huko kwenye mafiesta. BILLNASS akamtuma Maua Sama, Maua Sama akaconnect michongo yote na mwisho siku wakakutana. Mpaka leo hii unaona ni mtu na mke wake. Ndoa kabisa wa halali kabisa, watu wanapendana na maisha yanaendelea kama kawaida. Wasa kwamba acheni basi wivu, acheni wivu wa kuwasema watu. Mbona mimi naona tu ni kawaida, alafu wanapendana tu wala hamna kitu chochote. Labda nyie ndo mnaona kwa jicho la wivu, lakini mimi naona BILLNASS anampenda mkewe. Sema sometimes sio lazima kila kitu kionyeshe mbele za watu kama mimi nampenda mke wangu, ninamthamini mke wangu. Hapana bana. Vitu vingine inabidi uvifanye kuwa privacy, vinabaki nyumbani kwako tu, kwamba mimi nikitaka kufanyia mwanamke wangu hiki nafanya. Wasa kwamba BILLNASS hanaga furaha kabisa na ile penzi. Inaonekana mwanamke ndo huwa mwongeaji sana, anajikuta anaongea sana kuliko hata mwanaume wake. Ndio maana mwanaume anapotezeaga, anaona kama vile haina maana hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya 2GETHER Online, channel pekee ambayo inakuletea taarifa zote ambazo kila wakati kila siku zinazosambaa na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, basi sisi wana 2GETHER Online tunakuletea kwa wakati na muda mwafaka bila kuchelewa kabisa. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me.